Baadhi ya wabunge wameishinikiza Wizara ya Fedha kusambaza mgao wa ufadhili wa elimu mara moja ili kuzuia kuvuruga shughuli shuleni. Wakizungumza katika eneo la Kiptere, wabunge hao wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Kericho Beatrice Kemei wamekiri jinsi shule nyingi zinavyohangaika kutokana na ukosefu wa fedha, muhula wa tatu ukiwa tayari umeingia katika wiki ya tatu. Wabunge hao wameonya kwamba uhaba wa fedha hizo unatishia kusambaratisha masomo katika shule nyingi za umma wakati huu ambapo watahiniwa wanajiandaa kufanya mitihani ya kitaifa.
Then why fix it?
I want to request the Ministry of Education to make sure they release hii maneno pesa ya iende kwa shule at the right time, ndio wazazi wetu wasiteseke, watoto wetu wasiteseke, wasifukuzwe nyumbani. Ndio tukiwapatia bursary, tukiwapatia a scholarship, at least watoto wetu wamekuwa wamesaidika.
Hata lile swali la capitation ameturudishia tena kule bunge, na tunapiga msasa ili capitation iweze kuingia katika mashule yetu kwa wakati unaofaa na ni pesa ambayo inatosha wanafunzi wetu.
Wanatudanganya huko nje, watu wasijiandikishe SHA. Tafadhali jiandikishe SHA.
Now we are focused on implementing our manifesto that we told Kenyans we will do when you gave us an opportunity to form government. Baada ya mwaka moja na nusu, ikifika mwaka wa 2027 mwezi wa pili, tutakuwa tumemalizana na kazi ambayo tuliambia tutafanyia Wakenya, na ile ambayo itafanya itabaki wakati hiyo ni kuunda manifesto mpya, kuanza kufanya kampeni ya William Ruto second term.